Tazama Fellowship TV, the voice of hope.
Mpendwa mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nichukue nafasi kukaribisha mpendwa ambaye unanitazama, ambaye umeungana pamoja nami siku ya leo katika somo hili ambalo tulitangaza ya kwamba kuanzia leo siku ya Jumatano mpaka siku ya Jumapili tutakuwa tunajifunza somo linalohusiana na ndoto. Huko nyuma tumekuwa tukifundisha somo hili la ndoto mahali hapa. Kwa hiyo kama haujawahi kujifunza pamoja nasi na leo ni mara yako ya kwanza, ningekushauri sana fuatilia masomo yaliyopita yanayohusu ndoto. Utaweza kuona maana ya ndoto, makundi ya ndoto na vitu mbalimbali vinavyohusiana na ndoto. Na kama unaona kuna usumbufu pengine kwa sababu masomo ni mengi kuweza kuyafuatilia, unaweza ukanitafuta kwa namba ya simu ambayo inaonekana hapo chini, kisha nikakutumia linki ya masomo yaliyopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo Mungu ametupa neema kuendelea mbele kujifunza kwa habari ya ndoto, na kwa neema ya Mungu wetu siku ya leo nitaenda kufasiri ndoto mbili tu, ndoto mbili. Ndoto ya kwanza ni ndoto mtu kuota ameangusha fedha au amepoteza fedha. Tutaona ndoto hii maana yake nini na nini kinatokea mtu anapoota na nini mtu anatakiwa afanye mara baada ya kuota ndoto hiyo. Lakini ndoto ya pili ni mtu kuota moto, moto unawaka katika eneo lake labda la kazini au kwenye biashara au nyumbani kwake. Maana ya ndoto hii ni nini? Na mtu akiota hivi anatakiwa afanye nini? Je, asipofanya mambo gani yanaweza kutokea katika maisha yake? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mkazo wa somo letu hili la ndoto unapatikana katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 8. Yaani masomo yote ambayo tunajifunza hapa tulianza na msingi wa neno hili ambalo tulimuona Farao akiota ndoto mbili zenye maana moja, lakini alipoamka usingizini akasema kumbe ni ndoto. Kwa nini alisema kumbe ni ndoto? Kwa sababu kile alichokiota hakukiona wakati amemaliza kuota. Sasa nikakwambia kwamba ukitoa ile ndoto ya kuota inayotokana na shughuli nyingi, zile ndoto au makundi mawili ya ndoto yaliyobaki, kundi la kwanza ndoto zinazotoka kwa Mungu, kundi la pili ndoto zinazotoka kwa Shetani. Hizi zinapokuja katika maisha yetu huwa zina maana. Kwa hiyo usipuuzie kile ulichokiota. Basi bila kupoteza muda, ningependa tuitazame ndoto hii ya mtu kuota anapoteza fedha au ameangusha fedha. Kuota umepoteza fedha au umeangusha fedha, maana ya ndoto hii ni nini? Kwanza ninachotamani uweze kukifahamu katika ulimwengu wa roho, fedha au mali inawakilisha uchumi wa mtu. Fedha au mali inawakilisha uchumi wa mtu. Sasa kama fedha au mali inawakilisha uchumi wa mtu, mtu akiota anapoteza fedha au anaangusha fedha, au kwenye hiyo ndoto mtu anajiona kwamba aliweka fedha mahali fulani, lakini anaenda kuzitazama zile fedha hazioni. Maana ya ndoto hii ni kwamba kuna anguko la kiuchumi kwenye maisha yako, kuna anguko katika uchumi wako, kuna anguko katika hatua za kiuchumi kwenye maisha yako. Na mtu anayeota ndoto ya namna hii, yani mtu akiota anapoteza fedha au anaangusha fedha, mambo gani yatatokea katika maisha yake kama asiposhughulikia ndoto hii? Jambo la kwanza litakalotokea kama nilivyosema, uchumi wa mtu huyo kuporomoka au kuanguka.
Lakini jambo la pili, mabaya mengi kuambatana na maisha yake. Kwa nini mabaya yanaambatana na maisha yake? Au kwa nini matatizo yataambatana kwenye maisha yake? Kwa sababu matatizo hayo yanatumwa kuingia kwenye maisha ya huyo mtu ili kumfanya uchumi wake uweze kushuka. Kwa kama mtu anafanya biashara, atashangaa biashara yake inaanza kuporomoka. Kama ni duka, anashangaa bidhaa zinaisha, fedha anayopata haikai, inashughulikia matatizo. Kama mtu ni mfanyakazi, analipwa mshahara, lakini pale atakapoanza tu kulipwa ule mshahara, siku ya kwanza tu, masaa machache au siku zijazo, matatizo yanaibuka katika maisha yake. Inawezekana ni kwake yeye au kwenye familia yake au kwa ndugu zake au kwa jamaa zake. Kwa ile fedha aliyolipwa kama mshahara inaanza kushughulikia matatizo, au ile fedha aliyoipokea inaanza kushughulikia matatizo. Na hii, mpendwa mtazamaji, huwa inakuwa ya kwamba mtu anapomaliza tu kuitumia ile fedha au ile fedha inapoisha, matatizo ya mtu nayo yanakwisha. Ningependa ujichunguze wewe ambaye uliwahi kuota ndoto ya namna hii, na kama umewahi kupokea fedha, hebu jaribu kujichunguza, ukipokea hiyo fedha, vitu gani vinaambatana na wewe kwenye maisha yako? Na hiyo fedha inapoisha, je, vile vitu ambavyo viliwahi kutokea vibaya kwenye maisha yako bado vipo au navyo vimeisha? Mtu anaweza akapokea fedha akasikia ndugu yake fulani anaumwa, kupitia ile fedha akamtibia. Fedha inapoisha ule ugonjwa unaisha, na akipokea tena fedha nyingine inaibuka jambo lingine baya. Hii inaonyesha kwamba adui amelenga kuharibu, kubomoa uchumi wako. Kitu gani cha kufanya kwa mtu aliyeota ndoto ya namna hii? Kitu kikubwa cha kufanya ni kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu ya kwamba linda uchumi wangu, linda uchumi wangu. Na katika kulinda uchumi wako usisahau kuombea chanzo kinachokusaidia wewe kuweza kupata fedha. Kama ni biashara, ombea hiyo biashara. Kama ni kazi, ombea hiyo kazi. Kama unaona kuna changamoto yoyote ambayo inaibuka katika kazi au katika biashara, mwambie Mungu, hebu niondolee changamoto hii, naomba nisaidie, linda hiki nilichokuwa nacho, linda hii kazi yangu, kwa sababu ndio msaada, mimi ndio napata hapa fedha. Linda hii biashara hii, ili duka likianguka maisha yangu yatakuwa hatarini, maana sitakuwa napata fedha. Kwa hiyo ningekushauri funika kazi yako, biashara yako kwa damu ya Yesu. Lakini usiombe tu kwa maneno, unaweza ukapiga hatua kuifunika au kuilinda hiyo biashara kwa kutoa sadaka, kwa kutoa sadaka mbele za Mungu. Na ningekushauri hapa, unaweza ukatoa sadaka ile ya fungu la 10, maana ndiyo inaachilia ulinzi kwenye kazi au kwenye biashara. Tolee Mungu sadaka hiyo na Mungu atakulinda. Unaomba lakini pia unatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto ya pili ambayo natamani niifasiri siku ya leo kwa uwezo wa Bwana ni ndoto mtu kuota moto unawaka. Moto unawaka nyumbani kwake, moto unawaka kwenye eneo lake la biashara, moto unawaka pengine ofisini anapofanyia kazi, au ukaona moto unawaka katika mazingira yoyote yale. Maana ya ndoto hii inamaanisha kwamba kuna janga kubwa ambalo limepangwa kutokea. Kuna janga ambalo limepangwa kutokea. Na sasa hapa naomba nieleze vizuri. Unaweza ukawa unaota ndoto hii na wakati huo huo kuna janga unaolipitia. Sasa kama unaota ndoto hii na wakati huo huo unapita kwenye janga fulani, unatakiwa ufanye nini? Jambo la kufanya, mwambie Mungu akunusuru na hilo janga. Mwambie Mungu akutoe salama katikati ya hilo janga, kama wale watumishi wa Mungu ambao tunasoma kwenye Biblia walipoingizwa katika tanuru la moto, Mungu aliwasaidia wakatoka katika lile janga salama. Kwa hiyo mwambie Mungu ya kwamba ni kweli nipo katika janga, napita katika kipindi kigumu, ninapita katika maeneo magumu, naomba Unitoe salama, moto usikuunguze, kama wale watumishi wa Mungu ambao hawakuunguzwa na moto, walikuwa katika janga lakini hawakuharibiwa na lile janga. Na unapomwomba Mungu, na wewe pia Mungu atakuweka salama, atakulinda. Ni kweli unaweza kuwa unapita kwenye mahali pagumu, lakini hayo magumu hayatakuharibu, hiyo vita haitakuangamiza, wala hiyo changamoto haitakuumiza. Lakini unaweza ukawa unaota ndoto hii, unaona moto, na ukijitazama haupiti kwenye mazingira magumu, haukutani na matatizo makubwa kupita kiasi. Maana yake ya kwamba mbele yako kuna janga ambalo litatokea baadaye. Kwa hiyo ni kama vile unatahadharishwa ya kwamba shughulikia kile ambacho ulichokiona. Kwa mwambie Mungu, niepushie mbali na ili janga ambalo nimeliota. Kataa kila uharibifu ambao umepangwa, kataa kila ila ambazo zimepangwa. Mwambie Mungu, nifunike kwa damu yako ili niwe salama. Mpendwa mtazamaji, nipende kukushukuru sana kwa kunifuatilia muda wote mahali hapa. Mungu akubariki. Kwa wale ambao watakuwa wanahitaji maombi na maombezi zaidi juu ya masuala haya ya ndoto au wenye changamoto, inawezekana katika ndoto hizo mbili nilizozisema hapo unaona ya kwamba zinakutesa, zinakusumbua, basi unaweza ukanitafuta kwa namba inayopita hapo chini. Mungu akubariki sana, nikutakia wakati mwema. Tukutane kesho tukiweza kutazama ndoto nyingine. Amen.